Mpenzi mtazamaji wa Abedi TV Jicho la Nyumbani, ni host wako hapa mpendwa Graphic Raoli. Niko na kaka mkubwa hapa hivi, moja kati ya watu ambao wanaofanya biashara vya mafuta hapa mjini Uvira. Kwa hiyo tuna mawili matatu ya kuongea naye chapu tu, yani kwa sababu yupo kazini kwake, hatutokuwa na muda mwingi sana wa kumbana. Mambo vipi kaka?
Ah, fresh ndugu yangu.
Unaendeleaje?
Ah, salama.
Uko sawa?
Shukuru Mungu.
Haya, poa. Hapa nimekuona upo mahala fulani hapa unauza mafuta. Una miaka mingapi kwenye hii kazi hivi ya kuuza mafuta hapa?
13.
Miaka 13.
Ndio.
Jinsi ulivyoanza kuuza mafuta mpaka leo hii bado tu unaendelea kuuza mafuta?
Mpaka saizi kabisa.
Sasa na ni faida gani ambayo unayoipata kwenye hii kazi yako ya mafuta hivi?
Faida ni vile ndogo ndogo tu kama vile kutafutisha maisha ya namna vile.
Hela ndogo ndogo tu za familia, shughuli fulani fulani hivi. Aya, basi poa. Na kuna changamoto gani kwenye hii kazi yenu hivi ya kuuza mafuta hapa barabarani?
Kwa changamoto ambayo tuko nayo hapa kwetu Kongo, unajua ki mafuta kiukweli natoka, lakini faida ni ndogo sana ya namna vile.
Ya mafuta yanatoka ila bei, yani changamoto sana ambayo ipo ni ya kupata mafuta kirahisi rahisi sana. Na hapa nyuma nyuma hapa kulikuwepo na tangazo ya kusema eti kuwa watu wanataka wakafanye mgomo mjini Uvira kwa ajili ya mafuta kupanda bei. Shida ilikuwa nini hasa?
Shida ilikuwa ni hao wachuuzi wakubwa wakubwa. Unajua kitu kwa wakati mafete, basi kwa wakati wa fete wale wachuuzi wakubwa wakubwa ambao wanatoka Kigali huko walikuwa wanasafiri kwenda kufete na watoto zao. Sasa ikabidi sio walifete wale kufete na watoto zao wakawakia kule miaka mingi, miezi mingi ya namna vile. Tukavumilia vumilia namna vile. Mafuta kwanza ikabidi ikakuwa ndogo sana pale kwenye spoti ya Kigali kwa namna vile vile.
Kwa hiyo tokea jinsi ilivyopandaga bei mpaka leo hii bei imeshakuwa nafuu au labda bado tu ingali huko huko hivyo?
Bei tena iko nafuu, inashuka kidogo sababu tulifanya mgomo ndani ya Uvira. Tukafanya mgomo, kufanya mgomo tukauliza bwana, kwa nini mafuta yanapanda bei, wenyewe tujaelewa. Na wajapo wakati ya mvua mafuta inaporomoka kidogo kwa bei. Sasa kwa nini kwa saizi mvua iko na kwa nini mafuta yanapanda bei? Tukauliza wachuuzi wakatuambia hapana, msubirie kwanza, tutaangalia tutafanza. Tukasubiria namna vile, tukasubiria subiria, hatupata jibu. Tukafanya mgomo, kufanya mgomo, tukaambia pikipiki zote zitumike, gari zitumike kwenye barabara vile. Tukakaa kimya kimya, fujo fujo fujo, kabidi meya wa jiji akatuambia msitie fujo, msubirie kwa nipige simu kwa wachuuzi wa essence. Wakapiga simu, kupiga simu, simu ikadema, wakatuambia mbona hapana, mimi mafuta yanapanda bei ni juu hivi juu hivi juu hivi, kumbe tusubirie fete ishe, wachuuzi watatoka kule kwenye wale kule kwenye mapumziko ya fete, watakuja mafuta yatashuka bei tena kidogo. Na ndio mpaka sasa hizi mafuta kiukweli kimtindo iko shuka pole pole, pole pole kabisa. Dumu ilikuwa shakuwa ma 130 135,000 francs congolais, kaingia mpaka 140,000 francs congolais, mpaka kwa sasa inashuka na kuwa mu 65 67 ya namna vile.
Yako mafuta yameshuka bei kwa kiwango kikubwa. Na vipi ambao vile wanaokuja ni kununua, yani wale vile mabodaboda sivyo, ndio kwa maana unakuta imekuwa hivyo. Lakini kuna watu ambao wanaosema eti kuuza mafuta kule kule vile mpakani kuna yani ndo kuna uafadhali sana kwa kuuzia mafuta kule vile mpakani. Sasa kwa nini na wewe vile haujaenda vile ni kuuzia mpakani, lakini umeamua hivi tu ni kukaa tu hapa nyumbani hapa?
Mbona ya shughuli ya pesa, kila kitu ni pesa, sababu usihitaji kununua mafuta nyingi kwenye mpakani, labda kuna pesa na ushakuwa na pesa vile ni lazima ufae vile. Sasa tukua chuzo ndogo ndogo, tutakuwa na pesa tunanunua kwenye station hapa, tunakuja tuteleka na sisi hapa namna vile.
Ya kwa popote pale Mungu anasaidia, popote pale utakapoweka biashara vyako Mungu anaweza. Eba, kama chini nimekuambia kaka mkubwa hapa yupo kwenye shughuli yake ya kazi na tuwezi tukambana sana, yani muda mwingi tulikuwa na muda mwingi sana kupiga naye story, lakini kulingana na jinsi yupo kwenye mishimishi yake na kuna wateja ambao vile wanaomsubiri, basi tunakwenda hivyo. Ni kumshukuru kwa wale muda mchache ambao aliotupa. Ni Abedi TV hapa Jicho la Nyumbani. Subscribe, share, like and comment. Graphic hapa host wako.
Abedi TV, jicho la nyumbani.